Wa kulla insanin, na kila mtu, alzamnahu, tumemfungamanishia tairahu, nuksi yake ya matendo yake, fi unuqihi, kwenye shingo yake. Halafu wanukhriju lahu, tutakuja kumtolea yeye yaumal qiyama, siku ya kiyama, kitaba, kitabu chake kilichoandika matendo yake. Yalqahu, atakipokea kitabu hicho manshura, kikiwa kimekunjuliwa wazi kabisa, asipate kazi ya kufunua. Wa kulla insani, kila mwanadamu, kila mtu, kila kiumbe katika vile viumbe ambavyo vimekuwa ni mutaklifu, alzamnahu, tumewafungamanishia au tumewafungia tairahu, nuksi ya matendo yake, fi unuqihi, kwenye shingo yake. Huu ni usemi ambao hata sisi twasema usemi kama huu, eh? Unamwambia bwana, hilo liko shingoni kwako hilo. Unamwambia mtu kwamba hilo bwana utalibeba shingoni mwako, maana yake kwamba hilo limemlazimu, haliepuki. Neno ta'ir asili yake ta'iri ni nuksi. Tuko pamoja eh? Ta'iri ni nini? Ni nuksi. Kule Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa Nabii Musa alayhi salam, yanapowafika mabaya yatayaru bi Musa, yatayaru yani wanamtupia nuksi, wasema bwana tusipate balaa bwana, nuksi ya Musa ndo anatuletea balaa. Manake wanajua, sisi leo hatujui maskini, twashindwa na makafiri, lakini makafiri walikuwa wanajua lolote liwapatalo ni kwa sababu ya matendo ya watu, walikuwa wanajua hivyo, ila walichokuwa wakijitia pambani, wakijizima data tu kwamba wakipata adabu basi ile adabu wanamsukumia ambaye hahusi. Yutayaru bi Musa, wamsukumia Musa wa man maahu. Musa na watu wake bwana, tutapata kila balaa. Wewe unafikiri River Nile isifoke bwana? Ndio maana itafoka mpaka majumbani inaingia, kwa sababu kaja Musa na watu wake watuletea hawa. Kwa maana matendo ya Musa ndiyo yasababisha ile nuhusi. Tuko pamoja? Allah anambia hapana, tairukum ma'akum, hii nuhusi iko kwenu wenyewe, mko nayo wenyewe. Ni hivi kwamba elewa kwamba kule kuna hadithi Mtume anasema la tiyarata la adwa wala tiyara, hakuna kuambukiza wala hakuna nini, hakuna nuksi. Nuksi unayo wewe mwenyewe na yatokana na matendo yako mwenyewe. Lolote litokealo baya zuri, umelichuma mwenyewe. Ndio ile Allah sema dhahara alfasadu fil barri wal bahri fabima kasabat aidi nasi au fabima kasabat aidikum, tena wayafu an kathir. Lolote lile likupatalo, liwe la huzuni liwe la furaha, fabima kasabat aidi nasi, yamesababishwa na mikono ya watu wenyewe. Usiingie tu kwenye kulaumu, bwana watu wabaya wamenifanya. Wewe umfanya kitu kibaya walipwa. Hiyo imetokana na wewe mwenyewe, kuna pahala uliharibu. Tena hii ni kwamba Allah akupenda anakuadhibu kabisa, ili usende ukaadhibiwa akhira. Wenzetu salafu salih waliotangulia walikuwa wakijua hilo. Kwa hiyo wao ilikuwa lolote litokea, hata yule mnyama, mtu ana mnyama wake, basi akianza kumuasi yule mnyama, nenda hataki, basi alikuwa anajua mimi Allah kuna pahala nimekosea, aniadhibu, kwa sababu huyu mnyama tabia yake kaletwa duniani kadhalilishwa kwetu, kwa nini anivimbishie misuli? Kuna pahala nimeharibu. Basi walikuwa wanajua kaharibu, anamuomba Mungu msamaha, mambo yakaa vizuri. Sisi wewe wajifanya malaika wewe, Yakitokea matatizo kwako wamsukumia mwenzako tu, we manake msafi. Ndio kama wale wa Israeli, Musa bwana, Musa mkorofi. Ukorofi watokana na matendo. Ndio maana wanasheria wanausema, wanasema shu'umul ma'asiya. Kuna kitu kinaitwa shu'umul ma'asiya, yani unuksi ya maasi. Maasi yananuhusi. Ukifanya maasi lazima utapata nuhusi, yani utapigwa na mambo mabaya kwa sababu ya maasi. Na ndio maana tukisoma Qur'ani utakwenda hapo na hapo, mara utaambiwa hawaangalii karne ngapi na ngapi zilipita tuliziangamiza, ambalo dhaqat wabala amriha, wameonja ubaya wa mambo yao, fakana akibatu amriha khusra. Kwa maana walifanya vibaya, Allah anasema hawa, manake yote yatokana na matendo. Kwa hiyo aya hii inachotuambia ni kwamba lolote unalolifanya wewe, basi malipo ya tendo lako lina shingoni kwako. Na huu ni usemi, sio kwamba ndio labda kuna kifurushi kimefungwa hapo. Huu ni usemi, hata si huwa tunasema unapomwajibishia mtu jambo, una bwana aitwa kubebesha we shingoni mwako, umembebesha mkoba. Manake ni kwamba kitu shingo ni kiungo kimoja kwa mwanadamu kitukufu sana katika habari ya kubeba beba. Kazi yake ni kubeba tu, hata ukipata gunia we waeka hapo tu, si ndio? Kwa ndio inatumika kwamba bwana hilo tunakubebesha shingoni mwako, manake kwamba hilo halikuepuki. Kwa hiyo na mwanadamu yoyote anayetenda tendo, tendo hilo liko shingoni mwake, malipo yake lazima utakuja kulipwa ujue. Ndio ile man ya'mal mithqala dharratin khairan yara na waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kullu insani, kila mwanadamu, alzamnahu, tumemfungia tairahu, nuksi ya matendo yake, fi unukihi, kwenye shingo yake, lazima ukalipwe tu. Halafu khuriju lahu, tutakuja kumtolea yeye yaumal qiyama, siku ya kiyama, kitaban, kitabu chake, yalqahu, akipokee hali ya kuwa manshur, imekunjuliwa. Aambiwe tu ikra kitabaka, soma mwenyewe, ufunguliwi tena, ushafungua. Kullu insanin, kila mwanadamu, ja'alna amalahu, tumezifanya matendo yake, sadirun anhu, yale yanayotokana na yeye, mulaziman la, yamemganda, mulazimatul kilada, kama kinavomganda mtu kidani, lilunuki, kumganda shingoni. Kidani mnaita eh? Au kidani shingoni? Kidani. Ndiyo kidani, kama kinavyomganda kidani shingoni, hivyo hivyo ndio tulivyomgandishia mzigo wake. La yanfasilu anhu, haviondoki vitendo hivyo, hata yuhasabu, mpaka aje ahesabiwe navyo. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, tutakuja kumtolea siku ya kiyama, kitaban, kitabu, fihi, ndani ya kitabu hicho, jamiu ma amila, yamo yote aliyotenda, min khairin wa sharri, iwe kheri hata ndogo, shari hata ndogo, yajiduhu amamahu, ataikuta mbele yake, maftuhan, atakikuta kimefunguliwa, busutan, tena mkunjuo mzuri wa kitabu chenye kimekunjua. Maana unaambiwa sasa tendo lako hili na siku yako ulofanya na tarehe na saa na dakika na pahala penyewe, yani huwezi kukwepa. Allah anakupa, anakwambia soma, kisha soma, halafu anakuuliza, mja wangu, kuna lolote mmekudhulumu, mmekuzidishia jambo hujatenda? Utakiri tu kwamba ya Rabbi, la ya Rabbi. Maana anakupa, ndio sijui mnaita demokrasia au vipi? Unasoma mwenyewe, na ukija ukaniuliza alikuwa haji kusoma, kila mtu atajua. Hata kama hukusoma hicho utakisoma mwenyewe, wala kusema basi nitakwenda mtafuta mtu, wasoma mwenyewe hicho. Ukishasoma Allah akuuliza, mja wangu, nimekudhulumu lolote katika uliona humo?
Mwingine atasema ya Rabbi, mengine haya bwana sijafanya. Wapo watu watakataa tena na kiapo watakula. Allah anasema yauma yajma'u Allahu, siku atakapowakusanya Allah, li yaumil yauma yajma'u Allahu, siku atakapokusanya Allah asema fayakhlifuna li, watania pia hawa mimi, kama yakhlifuna lakum, kama wanavyokuwa pia, wallahi mimi sijafanya hili. Wayahsabuna annahum ala shay, na watadhani wenyewe kwamba watakuwa wamepata jambo la kujinasua. Allah anasema huo mdomo una mambo makubwa sana. Sema nakhtimu ala, tutafumba midomo alafu tuanze viungo vyako sasa viseme. Alafu baada yote unaletewa na picha kabisa, picha yako tupo TV, tupo pamoja, unaletewa TV yako, maana TV iko akhera huko, TV akhera ipo na watu watatizama tena. Shekhe, ina season nzuri kweli kweli. Ina season nzuri tu. Allah asema wa bainahuma hijabu, si ndio? Baina ya moto na pepo kuna nini? Kuna kukuta pale. Hawa wanatizama ule ukuta na hawa huku watizama ule ukuta. Tuko pamoja eh? Lakini hawa waliotazama ukuta huku wanawaona wale wa kule kupitia kule. Tunafahamiana? Na hawa watazama ule ukuta wanawaona wa huku. Ndio ile mnasema simu ya nini? Ya picha hiyo. Tena watakuwa wanasemeshana na kuombana. Ndio? Na episodi humo shekhe na season nzuri ile aliyosema Allah, fal yawma alladhina amanu min al-kufar yadhhakuna, siku waumini bwana watakuwa kazi yao watakuwa wanacheka tu kwa hizo season zilizokuwa nzuri kusipitia makafiri. Maana makafiri unawaona wewe kwenye makochi yako, Allah tujalie tuko pamoja wanachezea kibano kizuri, wewe unaangalia tukapigwa rungu la mdomo pale, si ndio episode hizo? Kwani uko nyumbani kwako si uangalie wewe kapigwa teke la pua, si ndio? Wewe kapigwa kisu cha tumbo, si ndio? Na si ndio episode ndio hizo hizo. Pigwa rungu la pua, unamuona wewe unacheka, yadhakuna siku hiyo. Mara wakishapata shida sana, Allah anaambia, anawafungulia mlango, tokeni. Hebu shekhe, Allah tupushe mbali. Kwa mfano humu tulio idadi tuliyoko huku, Allah atunusuru kutokezee tatizo la pengine shoti la umeme humu, Allah atupishe mbali. Mlango uko wazi ule pale, si ndio? Atatoka mtu pale? Hatotoka mtu, maana tuto kwenda kubana na pale pu, hata mmoja awe hatoki. Basi ndio hivyo, Allah anawafungulia mlango, tokeni. Shekhe, hicho kishindo chao sasa. Wakifika pale wanaangushana, mlango unafungwa, we unacheka. Episode nzuri hiyo. Tena haziishi sizani zake, zinaendelea kila siku. Wa kulla insanin ja'alna amalahu sadir, kila mwanadamu tumefanya matendo yake asadiru anhu, yanayotokana naye mwenyewe, mulazima lahu, yamekamatana naye, yamegandamana naye, mulazimatun, tena kama vile kilivyogandamana alqilada, kidani sijui lile unuki, kugandamana na shingo. La yanfasilu anhu, hakiondoki kishingoni, hata yuhasabu, mpaka ahesabiwe alai, juu yake ya mali hiyo. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban, tutamtolea siku ya kiyama kitabu, fihi, ndani ya kitabu hicho, jamiu ma amila, kuna yote aliyotenda, min khairin wa sharri, iwe khairi au shari, yajiduhu amamahu, atayakuta mbele yake, maftuhan mabsuta, yamefunguliwa na yamekunjuliwa. Halafu tuambie ikra kitabaka, soma mwenyewe kitabu chako. Kafa binafsika, inakutosha mwenyewe, liyauma, leo, alaika, juu yako, hasiba, kujihesabu, utajijua mwenyewe leo wa wapi. Wala si lazima uambiwe wewe moto, mwenyewe utajua hesabu, utajihesabu mwenyewe wewe wa wapi. Soma tu utajua. Ikra kitabak, soma kitabu chako mwenyewe. Kafa binafsika, inatosha nafsi yako, liyauma, mwenyewe leo, alaika hasiba, juu yako kukuhesabia mwenyewe, utajihesabia wapi pa kwenda.
Wanakulu lahu yaumaidhin, tutamwambia siku hiyo, ikra ayuha insan, soma ewe mwanadamu, kitabaka, kitabu chako, watawalla hisaba nafsika, simamia mwenyewe hesabu ya nafsi yako, ala amalika, juu ya matendo yako. Kafa binafsika, inatosha kwa nafsi yako, yauma alqiyama, siku ya kiyama, muhasiban laka, kukuhesabu mwenyewe nafsi yako. Wanakulu lahu, tutamwambia yaumaidhin, siku hiyo, ikra ayuha linsanu, soma e mwanadamu, kitabaka, kitabu chako, watawalla hisaba nafsika, simamia mwenyewe hesabu ya kujihesabu mwenyewe, ala amalika, dhidi ya matendo yako au juu ya matendo yako. Kafa binafsika, itatosha kwa nafsi yako mwenyewe, yauma alqiyama, siku ya kiyama, muhasiban laka, kukuhesabu mwenyewe. Inshallah tuwekeni hapo, naona muda umekwenda.